Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara kwa kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Hilda Newton akiwa anatupasha barabara kabisa kutoka Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, masjara ndogo ya Dar es Salaam. Pati namba 18 ikiwa inaendelea hapa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa anaendelea na dodoso. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Bwana Jela, anasema karibu ipi ambayo hawasikii? Bwana Jela anasema unaweza kuwa karibu na usisikie. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kuna majaji jumla 37 ambao umeleta nyaraka zao hapa pamoja na mawakili wangu. Sasa kwenye comment zako umekuwa ukisema simamia kwa ukaribu, simamia mazungumzo yao. Ni kweli kwa mawakili wote? Bwana Jela anasema sio kweli, lakini ni kweli, naomba niseme ni kweli, niseme comment hizo kwa wote. Mheshimiwa Lissu anamuuliza katika mawakili wote hao kuna mahali hata pamoja uliandika simamieni, lakini msikilize mazungumzo yao, msisikilize mazungumzo yao? Bwana Jela amesema hakuna. Lissu anamuuliza tena, je, katika mawakili wote 37 umeandika wakiingia ofisini tokeni nje wazungumze, ipo siku umeandika? Bwana Jela anasema hakuna. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kuna mahali kokote umeelekeza kuwa angalieni lakini msikilize? Bwana Jela hakuna mahali, hakuna mahali hapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, waeleze majaji kama ni kweli au sio kweli, kati ya tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilikuwa nazungumza kwenye kioo na wakili wangu. Bwana Jela anasema kilikuwepo hicho kipindi. Mheshimiwa Lissu anasema tulikuwa tunawasiliana kupitia simu zilizopo jela. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, upande anaokuwepo mgeni ndio uko karibu na reception na kuna kachumba ambako ni control room, yaani hizo simu zote kwenye hiyo control room anakuwepo afisa magereza anayewasha na kuzima ili watu wazungumze, ndio anaamua hapo? Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, huyo wakili anapozungumza kuna askari anakuwepo kusikiliza? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, je, huu upande wangu na kuwa pia na askari wanaosikiliza niliotoka nao lock up au wengine wanasikiliza? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kwenye hicho chumba kuna CCTV camera inayorekodi kinachoendelea humo? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, kamera hiyo iko controlled ofisini kwako? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza, je, ukweli kwamba baada ya matukio ya Oktoba 29 uliniita ofisini kwako? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, ulivyoniita ukaniambia kuanzia sasa ni marufuku viongozi wa Chadema na wanachama wa Chadema akuja kutembelea? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, na pia ulisema ni ndugu zako wa karibu ndio watakutembelea? Bwana Jela akasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, na ukasema mazungumzo yako na mawakili yatakuwa kwa mambo ya kisheria tu? Bwana Jela sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, wakili Gaston Garubindi alikuwa anakuja kunitembelea gerezani kabla ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2025? Bwana Jela akasema sio kweli. Akasema kweli. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, kuanzia hiyo tarehe hajawahi kuruhusiwa? Mheshimiwa Bwana Jela anasema simpangii. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, kuanzia niingie gerezani wakili Dickson Matata na Deogratias Mahinyila hawajawahi kuruhusiwa waingie gerezani. Huyu Matata ni mwenyekiti kanda ya Magharibi na Mahinyila ni mwenyekiti wa vijana taifa, hajawahi kuruhusiwa.
Bwana Jela anasema siwalazimishi waje na au wasije. Mheshimiwa Lissu anamuuliza kumbe ndio hivyo, haya Mahinyila na Matata kesho njooni Ukonga. Bwana Jela akasema kesi iko mahakamani, sitawaruhusu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Amani Golugwa, katibu mkuu Mnyika wakiwa kama mashahidi wangu kwenye kesi ya uhaini wamezuiliwa kuingia. Bwana Jela asema hawawezi kuingia. Jaji anasema hapa, hilo la kwamba hawawezi kuruhusiwa umelitoa wapi? Kuna amri yoyote ya mahakama? Bwana Jela anasema siwezi kuwaruhusu. Jaji Mruma anasema tumefikia huko, unaniambia mahakama kuwa huwezi kuruhusu na hauna amri yoyote ya mahakama. Uko serious kweli au hujaelewa ili tufanye maamuzi na sisi sasa? Bwana Jela anasema waheshimiwa majaji, naomba radhi. Jaji anakata jicho. Mheshimiwa Lissu anasema soma hati yangu kizimbani kuhusu Nashon Nkungu. Anasimama wakili wa serikali, tunaomba breki. Majaji wanashauriana. Wakili John Seka anasema ni sawa tu. Mheshimiwa Lissu anasema ni sawa. Jaji basi kutaneni tukutane baada ya risali moja. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni Koa TV. Lakini pati namba 19 ikiwa inaendelea, mahakama imerejea, majaji wameingia, wakili wa serikali amesimama kujitambulisha, anaitwa Narindwa Sekimanga. Shahidi mkuu wa gereza naye yuko pale kizimbani, yeye muda wote amekaa tu pale kizimbani, hajahangaishi kusimama, labda kwa vile ni mrefu na hivi hicho kitambi anachoka kusimama peke yake. Akaweka emoji ya kucheka hapo Hilda Newton. Lakini Jaji Mruma anasema shahidi, nakumbusha bado uko chini ya kiapo. Mheshimiwa Lissu anasema sasa turudi kwa viongozi wangu wa chama uliowakatalia wasije kuniona kule gerezani. Angalia majibu yangu na angalia kiapo kizimbani kuhusu na kiapo kizimbani nilichomjibu Kisabo. Mheshimiwa Bwana Jela anasema ametoa macho hafanyi lolote. Mheshimiwa Lissu anasema mawakili wa serikali mnafanya nini? Si msaidie shahidi wenu azitoe hizo nyaraka, naona anahangaika tu. Wakili wa serikali anaenda. Mheshimiwa Lissu anasema hizo aya kwenye kiapo changu kwenye kiapo changu kinzani zinaonyesha namna ulivyozuia viongozi na wanachama ikiwemo mashahidi na mawakili watatu ambao ni Dickson Matata, Deogratias Mahinyila na Gaston Garubindo. Swali langu waeleze majaji kama umewahi kupinga haya maelezo yangu yaliyopo kwenye kiapo changu. Bwana Jela anasema waheshimiwa majaji, nimeshajibu hilo. Jaji anasema umeelewa swali lake kweli? Bwana Jela anasema sina jibu. Mheshimiwa Lissu anasema nalo ni jibu pia. Haya kwenye aya ya 4, wewe umefanya kampeni ya muda mrefu ya wewe na mlalamikiwa wa pili, kamishna mkuu, mmehakikisha nashindwa kujitetea wala kuandaa utetezi wangu, na matukio nimeyasema kwenye PRH na Y kwamba umezuia wakili wangu watatu ambao ni Mahinyila, Matata, Garubindu, kama umewahi kujibu hili? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, umesema supplementary affidavit au majibu yoyote kwenye jambo hilo? Bwana Jela anasema Bwana Jela anatoa macho, anashika makaratasi na kuyaacha. Jaji anasema umeelewa swali? Mheshimiwa Lissu anasema ulileta counter affidavit mara ya kwanza? Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, baada ya kuleta supplementary affidavit, baadaye ukaleta supplementary affidavit? Bwana Jela anasema ndio.
Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa kwenye hizo nyaraka zako mbili kuna mahali kokote ulijibu tuhuma za kuwa umezuia mawakili wangu na viongozi wa chama? Bwana Jela asema sijajibu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, tuhuma dhidi yako na maafisa wako kusechi mawakili na nyaraka zako za kisheria, jibu swali kwamba waleta maombi wote watatu wamesema wanasechiwa, wanakaguliwa au kusombwa hizo nyaraka. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, rejea 17(2) ya kanuni za magereza inasemaje? Anatafuta hiyo kanuni. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli mgeni anayekuja gerezani kutembelea mfungwa atasachiwa endapo atakuwa na wasiwasi na huyo mgeni. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, haya isome sasa. Bwana Jela anasema a prison officer when has any ground suspicious may direct to search that visitor. Anasoma Kiingereza kibaya sana. Mheshimiwa Lissu anasema any ground for suspicious may search or cause to search. Kumbe ataamuru asachiwe kama atakuwa na sababu ya kushukiwa. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema mgeni ataambiwa aondoke akikataliwa kusachiwa. Bwana Jela anasema kwa mujibu wa kanuni hii ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, anayefukuza atatakiwa kuandika sababu za kumfukuza? Bwana Jela anasema yuko kimya tena, hebu rudia swali. Mheshimiwa Lissu anasema si ni lazima uandike sababu ya kumfukuza? Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sikumjibu maombi ya kwanza alipokataliwa kuingia gerezani tarehe 28 mwezi wa 11. Alipokataliwa kuingia gerezani aliandika sababu kuwa amekataa kusachiwa. Bwana Jela anasema sio kwa kanuni hii. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, tutajie kanuni hizo zingine tuzione. Kwenye kanuni kuna sababu yoyote nyingine kwa mujibu wa kanuni? Bwana Jela anasema sijaipitia kanuni yoyote. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, sasa mimi niliyepitia kanuni zote na hakuna sababu nyingine, unasemaje? Bwana Jela anasema sina jibu. Pati namba 20 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama Mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukitoa nini mtazamo wako kwa hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ambayo inamkumba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambapo pati namba 20 ikiwa inaendelea. Katika pati namba 20 hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema wakati wote mawakili wakija gerezani, simamia wapekuliwe na wapekuliwe. Swali ni kwamba ni je, Bwana Jela wa Ukonga unawashuku au una wasiwasi na mawakili 37 waliokuja kuona wateja Ukonga? Kumbuka kanuni inasema ili wasachiwe ni lazima uwe na wasiwasi nao. Bwana Jela anasema sitegemei kanuni. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, sasa twende kwenye sheria yenyewe kwenye Prison Act kuwa unaweza kusearch mgeni kama hautakuwa na wasiwasi naye. Kifungu gani hicho? Bwana Jela anasema waheshimiwa majaji, mtu yeyote anaingia gerezani awe mfungwa au mahabusu lazima apekuliwe. Mheshimiwa Lissu anasema lazima apekuliwe. Bwana Jela anasema yuko kimya. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kama kweli ni lazima twende kwa mawakili wa serikali wanaokuja Ukonga, kama uliamuru wapekuliwe, twende kwa hao sasa. Sasa waheshimiwa majaji, supplementary ya 4 tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2025, nenda haraka tumalize hii goma, na tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu. Bwana Jela anasema kila anaingia lazima akaguliwe.
Mheshimiwa Lissu anamuuliza supplementary ya 4 inasemaje kuhusu tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2025? Walikuja mawakili wafuatao: Debora Mushi kutoka NPC, Caroline Nana kutoka NPC, pia Cleophas Leons ambaye ni investigator na alikuja Justo Dimba au Simba kutoka kwa ZSO na wengine kutoka DCEA. Wote hawa shida waliojia gerezani walikuja kuongea na mahabusu. Maoni yako ukasema sisi wasomewe majaji. Bwana Jela anasema wasikilizwe kwa utaratibu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, wakija mawakili wengine simamia mazungumzo yao, wapekuliwe, simamia kwa ukaribu, lakini wa serikali wakija wasikilizwe kwa utaratibu. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema mawakili 37 wote ni mfano mmoja tu wa mawakili uliosema asikilizwe kwa utaratibu. Bwana Jela anasema naomba tarehe 20 mwezi wa kwanza wakili hapo nilimesema simamia. Mheshimiwa Lissu anasema asante sana. Sasa kwa mawakili wa serikali wapi hata mara moja umeandika simamia? Bwana Jela anasema sio lazima niandike. Mheshimiwa Lissu anasema Wabelgiji nilipokaa wanasema pere, yani pepa tunaenda na maandishi. Onesha maandishi, acha rongorongo, maneno mengi unatumalizia. Sasa angalia majina yanayofuata hapa kuhusu mawakili wa serikali. Bwana Jela anasema niliandika walete. Mheshimiwa Lissu anasema maafisa wa madawa ya kulevya na mawakili wao walikuja tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025. Kazi yao ni kukutana kazi yao ni kukutana na kupeleka kutukamata na kutupeleka mahakamani, ndio ulisema wasikilizwe. Bwana Jela anasema hatoi jibu. Mheshimiwa Lissu anasema hawa watu ni watumishi wa serikali kama wewe. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema walilipwa mshahara wa serikali kama wanalipwa mshahara wa serikali kama wewe. Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anasema lakini utawapa mawakili wa serikali? Bwana Jela anasema hawa mawakili wa serikali huwa wanakuja kuongea na wote. Mheshimiwa Lissu anasema tuambie ni wapi umeandika kuwa walikuja kuongea na wote. Bwana Jela anasema sijaandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza ni sahihi kuwa kuna wakati nyaraka zinakataliwa na zinazokubaliwa lazima mseme zote? Kweli sio kweli mnafanya hivyo kwa mawakili wangu? Bwana Jela anasema sio kweli, zinasombwa ila zinakaguliwa. Mheshimiwa Lissu anauliza la kwamba zinakataliwa pia? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, katika nyaraka ambazo zinaletwa kwangu ni pamoja na hotuba ya Chande ya Oktoba. Katika nyaraka ambazo hazijaletwa kwangu ni pamoja na hotuba ya Jaji Chande ya matukio mwaka 2025 Oktoba 29. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, shahidi Paul Kisabo amesema wiki iliyopita tarehe 14 mwezi wa 7 alikuletea waraka umetoka Commonwealth kuwa niachiliwe ndani ya siku 90 na mliposoma mkakataa. Bwana Jela anasema sio kweli. Pati namba 21 itaendelea. Katika pati namba 21 Mheshimiwa Lissu pia anaendelea na dodoso kumdodosa shahidi ambaye ni mkuu wa magereza la Ukonga ambaye anaitwa Ntamamiro ambaye jina lake maarufu kama Bwana Jela. Mheshimiwa Lissu anamuuliza waeleze majaji kuwa maafisa magereza wanapaswa kukagua barua inapotoka ndani au kuingia, inapotoka ndani au kuingia ndio inapaswa kusomwa. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza soma kifungu cha 46 cha sheria na kanuni ya 10 na 11 ya kanuni ya magereza.
Bwana Jela anahangaika haoni. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waambie majaji kama kanuni ya 10 na 11 inahusu barua wanazoziandika au wanazoandikiwa wafungwa. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema na wanaosoma ni wewe au maafisa wako? Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema ukikataa barua unamrudishia na kumwambia sababu, na kama inakataliwa kwa anayemletea pia unamrudishia na kumpa sababu, na kama barua ni ndefu sana na hajaipenda ni sahihi. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa waeleze majaji kama nje ya barua kwa wafungwa au kutoka kwa wafungwa una mamlaka ya kukagua na kusoma nyaraka nyingine yoyote. Bwana Jela anasema naomba soma section 12 ya Prison Act. Mheshimiwa Lissu anasema kwa kanuni hizi una ruhusa ya kusoma nyaraka nyingine. Bwana Jela anasema soma kifungu cha 12 cha sheria ya magereza. Mheshimiwa Lissu anasema una uwezo wa kusoma nyaraka za mawakili wanaokuja nazo magereza. Mheshimiwa Jela anasema sipaswi kusoma. Mheshimiwa Lissu anasema hicho kifungu cha 12 unachokisema kinaruhusu upekuzi wa magari na kumkagua mtu, sio nyaraka. Ndiyo maana sitaki hata kukisoma. Hakitasaidia chochote. Mheshimiwa Lissu anasema Kisabo alisema wakiambiwa muondoke ili azungumze na mimi mteja wake mnakataa. Kweli au sio kweli? Mheshimiwa Lissu anasema, ama Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, na mimi nimesema kwenye viapo vyangu kuwa alikuja wakili Alute Lissu na kusema nina ujumbe muhimu kutoka serikali na nataka niongee naye faragha, mkamkatalia. Kweli au sio kweli? Bwana Jela anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anasema umekuwa unaendeshwa na remote na kamishna mkuu na wanasiasa walioko serikalini. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kuna siku umeniita ofisini kwako, kuna ujumbe wa Jumuiya ya Madola napaswa kupelekwa mjini, au sio kweli? Bwana Jela anasema sina jibu. Mheshimiwa Lissu anasema siku hiyo alikuja kunichukua na Mangara. Siku hiyo alikuja kunichukua na Mangara. Kweli au sio kweli? Sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sio kweli nini? Bwana Jela anasema hujawahi kunipelekwa. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, siku nyingine ulinifata na kusema katibu mkuu wa chama cha mabunge duniani amekuja kuniona, anaitwa Martin Shungong, na kunipeleka mjini na Senior Mangara. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema siku chache Heche, Amani na Mnyika uliwaruhusu kutokana na kulikuwa na maelekezo kutoka juu. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waeleze majaji kabla hujaja walikuwa wanaruhusiwa na ulipokuja ukawazuia hao mamlaka, ukawazuia hayo mamlaka ulitoa wapi? Bwana Jela anasema nimesha kujibu. Jaji anasema ulijibuje? Bwana Jela anasema sikuwakataza. Mheshimiwa Lissu anasema alipokuja Lema, Godbless Lema, wewe alipokuja Godbless Lema, wewe ulipokuja na kutukuta ulimfukuza? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kama sio kweli, kwa nini hayo yote hukuyajibu kwa nyaraka wakati mimi nimeyasema kwenye nyaraka zangu? Bwana Jela anasema sina jibu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa kama umewazuia walalamikaji watatu, mashahidi wangu, umewazuia mawakili wangu, unanitakia nini kwenye kesi ya uhaini ulionikubali ambayo adhabu yake ni mimi kunyongwa? Bwana Jela anasema nilishia jibu. Jaji Mruma anasema umejibu nini?
Bwana Jela anasema sijamzuia mtu yoyote kuja kuniona, kuonana na Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu anasema sina swali lingine. Majaji wanamuuliza wakili wa serikali, anasema naomba tuahirishe tuendelee siku ya hapo kesho. Hayo ni baadhi ya kile ambacho kilichukua nafasi kuanzia pati ya 18 mpaka pati ya 21, ambapo umekuwa na mnyukano mkali kati ya Bwana Jela na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.